Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema sana. Ninaomba wema wako kadhihirike kuwagusa watoto wako na kuwaponya. Haijalishi wana mateso ya muda gani. Umesema wewe hujabadilika, ni wewe yule jana na leo na hata milele. Achilia uungu wako na nguvu za kuponya, maana wewe ndiye mponyaji, wewe ndiye Mungu, nasi ni vyombo vyako. Mungu, mkono wako kahusike juu ya kila moja. Baba, ninajua watu wakiwa na shida, Mungu, hata wanadamu wamesema shida haina adabu. Ninaomba Mungu warehemu watoto wako, hata wale waliopigwa na nguvu za giza, waliopigwa na magonjwa, waliopigwa na mauti zenye halali. Ninatubu kwa ajili yao, warehemu Mungu wangu. Wanatamani nao wawe huru, watoke mahali walikotoka, wafanane na watu wengine, wakifanya shughuli zao wakiwa na furaha. Hata hawa Mungu, iwe ni siku yao leo, kwa kuwa wamelisikia kusudi lako. Wewe ni mponyaji, wewe ni muumbaji, wewe ni Mungu. Warehemu tu kwa damu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ondoa na magonjwa juu yao, ondoa na madhaifu juu yao, katika jina la Yesu. Na namfunga shetani, mlango wote wa mizimu, mlango wa majini, mlango wa mauti, mlango wa mateso, mlango wa giza, waondoke juu ya watu hawa. Na watu hawa kutoka sasa, neema na rehema ziwafunike, waponye Bwana kwa nguvu ya jina la Yesu. Nafuta kila kiapo, kiapo cha wachawi, kiapo cha uganga, kiapo cha mizimu, kiapo cha kufa. Nasema hawatakufa, wataishi, wapate kusimulia matendo yako makuu, na watenge na kila silaha waliovishwa nyuma yao ili kuwashambulia. Nafuta hiyo mauti nguvu ya jina la Yesu Kristo. Jesus name.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Inakufa ganza, alafu na miguu haina nguvu, kinakosa nguvu na upungufu wa damu, alafu pia nakohoa usiku kucha, na kukohoa usiku kucha. Mgongo pia unakufa ganzi, hauna nguvu, maumivu makali sana usiku sana.
Thank you, Jesus.
Come on!
Thank you, Jesus.
Toka kwenye mifupa, toka kwenye misuli, toka kwenye ufahamu.
Thank you, Jesus.
Come on!
Thank you, Jesus. You are
Asante Yesu. Nateseka miezi 3, mchungaji.
Nenda kwa jina la Yesu. Jina lako
Lord, we love you. Lord, we love you. Lord, we love
Lako lina nguvu.
Yesu,
Yesu, oh Yesu,
Yesu, oh Yesu, Jina lako, nalipenda jina lako, nalipenda jina lako Yesu, nalipenda jina lako, nalipenda jina lako, nalipenda jina lako Yesu.
Ndani ya jina
Jina lako linaponya, jina lako linaponya Yesu, jina lako linaponya, jina lako linaponya, jina lako linaponya Yesu.
linaponya jina lako,
Ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana, ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana iponyayo, imo nguvu. Oh, ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana, ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana iponyayo.
12 anafura.
Inafura. Hujapeleka hospitali?
Nimepeleka hospitalini akatolewa maji mara tatu, haijapungua.
Wanasema nini hospitali?
Yaani tukienda tunasema ni maji, anatoa maji, tumerudi akasema nunueni tu madawa mpelekeni nyumbani.
Unakaa wapi?
Tunakaa nani hii Babati.
Naishi Babati. Na wewe nini?
Naomba uniombee magonjwa yangu kwenye mwili, nipate nafuu kwenye magonjwa yangu kwenye mwili, nipate nafuu.
Eh? Magonjwa ya mwili ni nini?
Ndani ya mwili kuna homa, presha, sukari,
Ni ugonjwa gani? Pressure, sukari. Wewe na unene wote huu na pressure natoka wapi na wembamba huu? Watu wanene ndio wanapata pressure bwana. Una mali nyingi sana. Watoto wanasumbua mali nyingi. Mama yangu bwana. Njoo mami. Kwa hiyo una pressure
na sukari,
na sukari. Kwa hiyo
na kujikuna, kujikuna mwili wote, kujikuna, kuwasha mwili, unajikuna mwili wote.
eh? Naasha mwili.
Mwili unawasha.
Mwili unawasha. Hata sasa mwili unawasha usiku zaidi.
Najikuna usiku zaidi, usiku nasikia joto na presha na sukari.
Na pressure. Unakuwa na mawazo mingi. Maana ukienda kwa madaktari wakwambia unawaza nini? Afya yako ni nzuri, sio ya pressure. Si ndio? Sio ya pressure kabisa.
Ndio, ndio baba,
Hautakiwi wazazi wetu muwe na pressure. Takiwa furahi watoto wako wakikuletea hata kama ni matunda kidogo na kula, moyo wako unajisikia vizuri. Sasa haya ni mashambulizi ya nguvu za giza. Unajua mizimu? Mizimu zamani watu walikuwa wanaitambikia, nyie mmeshaacha?
tuliacha zamani, tuliacha.
Eh? Ukiacha bila Yesu ndani yako inakujaga kuleta malipizi. Kwa hiyo hospitali wanaweza kukupa dawa lakini ukajikuta haizikusaidii kwa sababu adui anapata nafasi ya kukushambulia. Hasa ukilala usiku wanakuja. Wanakuja hata kwenye ndoto naona wanahangaika na wewe. Baba Mungu mtakatifu, kataa pressure, kataa kisukari, nakataa namna yote ya mateso kwenye mwili, ile mishale kama nungunungu inayemchoma iondoke sasa, na kutenga na hiyo mizimu kwa jina la Yesu. Kutoka sasa awe analala kama mtoto mdogo akiwa na furaha nyingi, na presha na kisukari na futa isiwepo juu yako kwa jina la Yesu. Sema amen. Amen. Mighty name of Jesus. Kila nguvu ya mauti, come out! Ondoka kwenye mwili huu. Yesu alikuja ili wawe na uzima kisha wawe na utele. Natamka uzima wa Kristo ndani yako kutoka sasa. Nafuta laana zote. Nafuta kila nguvu yote na kushambulia. Natamka Mungu, gusa ini lake, liponye ini, rudisha mishipa ya damu na ya maji. Mwili huu karudi katika hali ya kawaida kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu.
Hela sasa, tangu sasa nilipopokea hiyo hela, kuna mteja alikuja kununua kitu. Sasa nilisikia kama shoti kwenye mkono wangu.
Walikuwa wanachukua njia zako na uchumi wako. Wewe ni nyoka. Wewe ni nyoka. Unaenda kuzimu. Mpe Yesu makofi kwa ajili ya huyo bibi. Mpe Yesu makofi.
Nimechelewa kuunga mfupa, lakini sasa hivi ndio hivyo nawasha, vitu vinatembea kwenye hilo paja,
Natembea kwenye paja,
vitu vinatembea baba, kwenye mguu wangu wa paja ambao nilipata ajali tarehe 4 mwezi wa 5 Mwanza.
kwenye mguu wako. Baba, asante Jesus. Nafuta kila ufalme uliotamkwa kwako na kila mitego iliyotegewa. Nyoka ondoka. Nyoka wa mauti ondoka. Nyoka wa mauti nenda. Nyoka wa mauti nenda. Achia mtu huyu. Achia viungo vyake. Nenda kuzimu. Toka mwanamke. Nakuaje?
Ng'ombe.
Angalia mguu wako mami. Tembea. Nasikia tena.
Sikia vizuri, sisikii baba, najisikia vizuri.
Eh?
Asante baba, nakushukuru baba.
Kubariki kwa jina la Yesu.
Mtoto haelewi, akienda shuleni haelewi chochote.
Hapendi shule.
Anataka shule akienda, lakini haelewi chochote.
Haelewi. Hello? Naitwa nani? Eh?
Israel John.
Simon.
Anaitwa Israeli.
Kiuno kinauma. Tangu lini?
Wiki nzima nasikia na ganzi humu kwenye vidole humu.
Kinauma tu au ulianguka?
Kinauma tu hata hapana. Kinauma tu hata kulalia hivi ubavu siwezi, nasikia nauma.
Tembea.
Haumi.
Naumi tena.
Haumi tena.
Acha.
Hapana, na vidonda vya tumbo. Ndio.
Nilikula samaki kibua tangu Jumatatu ikawa inajaa gesi.
Umekula samaki?
Kibua.
Inahuzunika kila saa.
Mlango.
Moyo wangu inahuzunika kila saa.
Unahuzunika kila wakati. Kwa nini rafiki?
Sijajua nini shida.
Umetokea wapi?
Kutokea juu ya Sambasha huko, juu anga la mtoni huko Sambasha.
Umeanza lini?
Hii saa ni muda miaka 3. Saa ingine ninakuwa niko na hasira, saa ingine nakuwa tu inauma mwenyewe.
Moyo unauma wenyewe. Leta Yeremia 4:18 19. Mpe asome hapo. Yeremia 4:18 19. Unafanyaje? Au sema
Yeremia 4:18 na 19. Njia yako na matendo yako yamekupatia haya.
sikiliza huyo mtu. Nasikia anavyosema. Naomba rudia kusoma asikie. Mimi nataka asikie. Soma.
Njia yako na matendo yako yamekupatia haya.
19, 19.
19 inasema, mtima wangu, mtima wangu, naumwa katika moyo wangu wa ndani. Moyo wangu umefadhaika ndani yangu, siwezi kunyamaza, kwa sababu umesikia, e nafsi yangu, sauti ya tarumbeta, mshindo wa vita.
Wewe unasikia moyo wako nauma, huna amani.
Sina amani kabisa, sina furaha.
Mstari wa 18 anasema ni sawasawa na matendo yako. Walikutegeshea kitu kakosana na watu fulani, tangu siku ile wakanena juu ya maisha yako kwa huna amani.
Amina.
Unaelewa rafiki?
Naelewa mtumishi.
Kwa hiyo mpende sana Yesu, unyenyekee.
Amina. Amina.
Unanielewa eh?
Amina.
Vita iliyotamkwa kwako naiharibu hiyo vita. Naharibu hiyo vita. Naharibu hiyo vita.
Sasa nasikia furaha.
Kuanzia leo miaka mingapi?
Miaka 31, miaka 3.
Miaka mitatu tangu inakusumbua. Nenda kwa amani na mambo yako yatafanikiwa. Ndio maana tangu ulipoanza kuletewa shida ya moyo hakuna kitu unafanikiwa.
Amen. Hakuna. Ni kweli mtumishi wangu.
Hakuna kitu unafanikiwa.
Nimefanya kazi mingi sana huko Kenya, lakini kazi yangu inaharibika. Mi nikienda kazi naenda nakula mkopo tena narudishia kazi. Nikimwachia mtu nakuta hakuna.
Moyo unapoona unauma, kwa wale ambao wana neema ya Mungu, maana yake ni vita, vitu vyako vya ulimwengu wa roho, njia zako ambazo Mungu amesema sawasawa na kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 3, anasema tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unakuta baraka hizo za ulimwengu wa roho zinaondolewa zote, mtu anabaki tu, hata ukifanya nini, hata ukifanya nini.
Sifanikiwi kabisa, lakini wengine akifanya hapa anafanikiwa.
Lakini kuanzia leo utakuwa na furaha na watu watakutafuta na utafanya kazi na hela itakaa. Amen. Unajua anatafuta mlango wa kizazi ili baadaye badala kujifungua kawaida waseme operation. Ondoka nyoka. Ondoka. Nenda. Nenda wewe adui, ondoke kwenye mlango wa kizazi. Mzuie asijigeuze hapo hapo. Nimekuamuru nenda kwa jina la Yesu. Amen. Uwe huru. Ajifungue salama.
Niache, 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 niache. We, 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 we. We, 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 we. We unarusha. Niache. Ebu.
Ilikuwa kifua imebana kabisa na kwa kama nakosa pumzi. Ndio.
Sasa hivi imeachia.
Imeachia na maumivu yale yameisha, yameachia.
Mwambie Yesu asante.
Asante Yesu.
Yesu kushangaza, wewe ni Mungu. Jehova, wewe ni Mungu, wapendeza, washangaza, wewe ni Mungu, pendeza, washangaza, wewe ni Mungu, wapendeza, washangaza, wewe ni Mungu.
Kitu anateseka kila siku. Mungu nisaidie. Ana alama zetu tuliziweka, tunafuatilia kila kitu, tunajua kila anachofanya, tuliweka alama. Hatutaki sisi, hatutaki, hatutaki.
Jumatano nikatembea.
Ndiyo, nilikuwa na kuyashukuru Mungu pyenye ananifanyizia kuona natia mgulu chini. Mie ile siku sikuelezaga vyote na kuaga na mgonjwa wa moyo tangu mimi nafika Amerika balisha niopere mara pili.
Namshukuru.
Hapa kwenye niko ni kwa mchuma. Hivi mimi naleta ni madawa balinipa Amerika nisikuwe nakula chumvi, manake niishi kwa hii madawa tu. Nisikulake chumvi hata siku moja. Hizi madawa ziko humu. Njo zenye mimi naishi yako. Unaweza nisaidie one. Nisitoe. Nimuoneshe papa. Fungua hapa hona.
Leta huyo.
Kamata kwanza hizi zisimwangiki.
Hizi ni za kufanya nini mama?
Nazikunywaga kila siku. Na kunywaga kama mara tatu kusiku.
Kwa ajili ya ugonjwa wa nini?
Kwa ajili ya ugonjwa wa moyo ni kwa mochuma hapa.
Mnamkumbuka huyu mama Mungu alimuinua Jumatano. Sasa anaonyesha haya madawa alivyotumiaga mpaka ugonjwa wa moyo.
Naonesha njoo hizi mimi naleta humu.
Hayo hapa.
Bali nipa Amerika nisikuwe nakula hata chumvi hata siku moja. Balisha niopere mara pili. Ni kwa mochuma hapa kwenye niko. Hasa na hizo mapicha za binjukulu bangu abasemage. Biko batatu.
Hawasemagi.
Abasemage banafungwa nabo. Abo binjukulu bangu.
Hawaongei.
Abaongeye hata kidogo. Abaongee biko batatu hapo.
Sasa mama, si unaona ulikuwa huwezi mpaka watu wakunyakule, ulikuwa utembei, Yesu akakutembeza.
Ndiyo. Mzuri sana.
Na leo natembea.
Na leo mimi natembea.
Sasa hata hizi dawa Yesu aliyokuinua ndio anagusa moyo wako na utapona, utakula vitu vya aina vyote na utakuja kurudi kwa daktari, anaenda kufanya check up, alafu wao waseme kweli hakuna shida tena, ili Mungu apate utukufu mkubwa.
Ndiyo. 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 Asante sana. Mungu abarikiwe.
Naelewa eh?
Nasi ndiyo, na sitamsahau mie na aba batoto binjukulu bangu tutamutumikia Mungu.
Amen.
Na niko na imani kama watoto nao batafunguliwa batasema. Kuko yu mdogo aka abaseme bote batatu.
Kwa hiyo wote hawasemi, hawaongei,
Abaongee. Kuko yu mkubwa njo mwenye anataka kuongea anashindwa. Derien njo mkubwa wabo.
ni wajukuu wako.
Huyu binjukulu bangu bagariso bangu. Huyu wa pili anafanyaga vidole hivi hivi, tukatia chakula kumeza, anakuambia hivi njo ndakula, hii njo chakula ndakula hii kusahani.
Sasa Yesu si anakamilisha mama?
Ndio, asante sana.
Baba asante. Umeanza na unakamilisha. Gusa moyo wa mama, ponye kabisa, hata awe anakula vyakula vyote, tena si kwa kulazimishwa, kwa kusikia kutoka ndani yake, na anapokula afya yake endelee. Na mwisho madaktari watakwenda kuthibitisha yale uliyofanya. Na mbariki Mungu kwa sababu umemuinua. Pokea sifa na utukufu, na kutoka sasa namtenga na nguvu zote za malipizi, na hata juu ya wajukuu wake Bwana, kutoka sasa akasikia habari njema ya kwamba watoto hawa wameanza kujifunza kutamka maneno kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Maana we si mbali, Marekani ni kapo hapo ulipo, mkono wako kadhihirike juu yao kwa jina la Yesu Kristo, amen. Nishakwambia mwisho na mtu huyu hawezi shida tena. Bye bye. Amen. Amen. Wewe shida gani?
Baba, ninaumwa,
Nini mama?
nilipata kansa, ziwa likaoza, baada ya kunikata kidonda nikakata kukauka mpaka leo. Pia nina shida ya mifupa. Juzi nikaenda x-ray wakaniambia nyonga zimesagika, mfupa wa kifuani umeoza, nina maji kwenye mapafu, siwezi chochote, ni kuhema tu, silali, ni hivi nakaa mpaka asubuhi, siwezi kula chochote, ndio maana kumejaa madonda. Ipo tu, nimetokea Mianzini.
Unatokea wapi? Mianzini.
Ndio nimekuja na huyu mama hapo jirani yangu.
Umekuja nani? Ni jirani yako.
Ndio hapa naongea napata shida,
Hata kuongea ni shida.
hata sasa hivi naongea napata shida, nasikia kunyongwa.
Tulia. Basi tulia. Yesu ni muweza.
Amina,
Hajawahi kushindwa.
amina.
Naomba Mungu mponye mwanamke huyu. Naomba mponye dhidi ya kansa. Naifuta kansa kwenye mwili wake. Naiambia kansa kutoka sasa yatosha uliyomshambulia mtu huyo. Rudi kuzimu. Achilia njia yake. Natamka uzima kwa jina la Yesu Kristo. Tumpe Yesu makofi. Umewekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, ninakushukuru kwa nafasi ambayo umetupa. Pokea sifa na utukufu. Jina lako lihimidiwe. Watu wako wameondoka na hao watakaoondoka, neema yako ikawa pamoja nao. Asante kwa ukuu wa uzima na nguvu zako. Na nawabariki wote ambao wametufuatilia na wale ambao ni wa magonjwa wamejiunganisha kwa njia ya TV, kwa njia ya sauti, kwa njia ya redio. Kwa jina la Yesu Kristo naamuru kila mateso katika jina la Yesu Kristo yaondoke kwako, na natamka uzima wa Kristo ndani yako, uwe mzima na uwe huru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen.
Watu waliondolewa heshima zao ambao Mungu aliwakusudia tangu mwanzo. Waliondolewa baraka zao ambao Mungu aliwakusudia tangu mwanzo.